Kilimanjaro na Arusha kwa siku kama tatu nne hivi kumekuwa na mvua ikinyesha, na naona kuanzia asubuhi kulikuwa na jua lilikuwa likiwaka hapa, lakini punde tu hivi naona wingu limekuja hapa. Tuombe tu kwamba shughuli yetu hii iweze kwenda kwa haraka, iweze kumalizika salama bila kukumbwa na ghadhabu hii ya mvua, kwa sababu nikiangalia maturubai ambayo yapo hapa ni machache sana na kuna watu wengi, kwa hiyo nadhani hayatoweza kukidhi idadi ya watu kuweza kujistiri kutokana na mvua. Gari ya kwanza tayari inaondoka ambayo imeshashusha miili yake iliyokuwa imebeba. Sasa hizi tunakwenda kwenye gari nyingine ambayo nayo inasogea kwa ajili ya kushusha miili hiyo, alafu badala ya hapo ndipo itifaki itaendelea nyingine kama kawaida. Kama nilivyokuambia gari hapo imesogea, kuna scout wapo, lakini pia kuna askari polisi ambao wanasaidiana katika zoezi hili la kuaga, la kushusha hii miili kwa ajili ya kuipanga hapo na kuanza itifaki zingine za kawaida. Kama nilivyokuambia, zoezi hili linasimamiwa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, ambaye sambamba kabisa namuona katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro yupo naye pale, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro yupo, mkuu wa wilaya wa Moshi yupo. Kwa hiyo kwa ajili ya zoezi hili linaendelea kama nilivyokuambia, ndugu mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya hafla maalum kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki kwenye tukio lile lililotokea siku ya Januari, Julai, Februari mosi. Mili hapo inapelekwa. Okay. Haya, zoezi linazidi kuendelea hapa. Simanzi ikiwa imetanda katika eneo hili, simanzi imetanda na brass band ya polisi ikiwa inahanikiza. Haya, ndugu mtazamaji wa TBC1, zoezi la kushusha miili inaendelea hapa kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Moshi kwa ajili ya kwa hiyo inaendelea hapo. Punde tu hivi zoezi letu hili litaanza kama nilivyokuambia, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira ndo anaongoza zoezi hilo, na taarifa zinasema kwamba miili iliyokuja hapa ni miili 18 ambayo ndio itaagwa hapa. Alafu baada ya hapo itachukuliwa ndugu zao tayari kwenda kwa shughuli ya maziko itakayofanyika huko ambako wamepanga. Kama nilivyosema, kuna wengine wa hapa Moshi, kuna wengine wa Arusha na wengine wa Manyara. Naambiwa watu kutoka sehemu mbalimbali mikoa kaskazini walikuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria hiyo maombezi yaliyofanywa hapa katika uwanja wa Majengo.
Ya, zoezi linaendelea, bado linaendelea zoezi la kushusha miili. Wakishashusha miili yote ndipo zoezi itifaki rasmi itaanza. Sasa hizi miili bado askari polisi wakishirikiana na scout bado wanafanya ili wanaendesha ili zoezi la kushusha hii miili. Ya Elvina Daniel, naona pale kwa mbali, naona msalaba umeandikwa Elvina Daniel Kisaka, ya kuzaliwa mwaka tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 52, ambao ndio jeneza lake bado halijashushwa. Sijui kuna majadiliano gani pale na dada yule pale ameshika ule msalaba. Oh, tayari naona kama maeneo yamejaa sasa, sijui hawakuwa na hawakuweza, lakini okay, naona nasogezwa pale. Bado mnakwambia bado jeneza moja lipo ndani ya gari na askari polisi wako pale wakishauriana na kushirikiana na askari polisi pamoja na scout nini wafanye. Na kama nilivyokuambia, mawingu unaona yameanza. Tuombe Mungu kwamba mvua hii iweze kutuvumilia, tumalize salama ili zoezi letu bila tatizo lolote, bila mvua kuja, kwa sababu eneo hili lina watu wengi, lakini maturubai ambayo yamewekwa hapa ni machache, ambao na hakika hayawezi kukidhi idadi ya watu ambao tupo hapa. Na simanzi imetanda kama unaona kwa mbele kabisa huko kwenye ile mbele nyuma ile ule msalaba ulioshika ule binti ndiko walikokaa wafiwa. Alafu upande wa kulia wa ile turubai ndio wamekaa viongozi wa dini mbalimbali ambao wapo wamekuja hapa kwa ajili ya kuongoza kunao kushuhudia na kuaga. Kumbuka kutakuwa na dua na sala itaongozwa na viongozi wa dini mbalimbali. Baadhi ya watu ambao watazungumza kwa mujibu wa ratiba ambayo ninayo hapa kwa haraka haraka, mtazamaji wa TBC1, nikiangalia hapa kuna utambulisho ambao utafanywa na DC wa wilaya ya Moshi, Kippi Warioba, alafu historia fupi ya tukio RPC Hamdun yuko hapa ambaye pia tulikuwa naye kule kwenye hospitali ya Mawenzi, alafu dua na sala kutoka kwa viongozi wa dini, mashehe na wachungaji na mapadre tayari wako hapa, alafu neno kutoka kwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, alafu kuaga miili ya marehemu, neno la shukurani kutoka kwa mwakilishi wa familia, ndugu jamaa na marafiki kuchukua miili ya marehemu kwa ajili ya maziko, ambao kwa mujibu wa ratiba ya awali ilikuwa inaonyesha zoezi hilo lingekamilika saa 7:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa hivi zoezi limechelewa mno kuanza, limeanza saa 7:38. Sasa hivi ni saa 7:38. Saa 7:38 hivi sasa. Kwanza miili hii inashushwa, bado itifaki zingine zote hazijafuatwa, kwa najua inaweza kutuchukua hapa muda mrefu kidogo. Ya zoezi linaendelea. Zoezi linaendelea hapa, ukimya kidogo umetanda. Kama nilivyokuambia, bado jeneza moja halijashushwa. Wanaangalia namna ya kuweka, nadhani yale maeneo ambayo waliandaa yalikwisha kujaa, lakini namna yapi oh, yeah. Okay. Zoezi bado linaendelea. Namuona RPC Hamdun yupo hapo anakwenda kuulizia, naona hapo namna gani.
Asante sana, niombe meza kuu tukae na ndugu wananchi tuchukue nafasi zetu. Niombe kwenye tenti ya wafiwa hapo kwenye hema la wafiwa, naomba tusogee, tuache nafasi jamani.
Ehe, namna hiyo, kwa upendo kabisa wapate hewa, yani tusiwazonge waliokaa hapo barabarani, mrudi nyuma. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa manispaa ya Moshi aweze kutoa utambulisho wa makundi. Naomba msizuie spika tafadhali, mliokaa nyuma upande huu wa magharibi tafadhali. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, pole sana kwa msiba mkubwa huu kwa mkoa na taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nitatambulisha kwa makundi baadhi ya watu. Hapa tuna viongozi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, popote walipo wanaweza wakapunga na kusimama. Tuna viongozi wa dini, tafadhali pungeni, wanaweza kusimama wasimame. Tuna waheshimiwa madiwani popote mlipo, bila kujali mnatoka halmashauri gani. Tuna wenye viti wa serikali za mitaa. Tunaye Mheshimiwa Mstahiki Meya. Tunazo taasisi zetu mbalimbali wakiwemo TANESCO na wengineo, TRA na kadhalika, vyuo vyetu vikuu. Tunao waandishi wa habari, na zaidi ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao wananchi wako wa manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Tunavyoendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ataendelea na protokoli nyingine, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu naweza nisipate nafasi nyingine, kwa njia ya pekee naomba tu niwashukuru wadau wetu waliotusaidia katika mazishi haya. Tunaye Ibra Laini aliyotusaidia kwa ajili ya vyombo vyote tunazovitumia hapa vya sauti. Tunayo benki yetu ya NMB tawi la Nelson Mandela ambao wao wamegharamia mahema haya mheshimiwa, na viti vyote. Tunao Bonite Bottlers wametoa maji haya ambayo wananchi wameyatumia katika shughuli hii. Tunayo kampuni ya Sekwa. Hii ni kampuni inayotengeneza maji inayotoka Rombo, imetupatia maji vile vile. Tunayo ofisi ya CCM manispaa ya Moshi imetoa maji, na kuna wengine ambao labda tuwakumbuki mheshimiwa, lakini nilisema kwa uchache ni wataja hao. Na kwa heshima naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya itifaki inayofuata. Naomba kuwasilisha.
Haya aliyopo hapa ni machache mno, kwa hiyo kumekuwa na msongamano na msongano mkubwa, watu wengi wakitarajiwa, kila mtu anataka kujificha na mvua. Kweli na kazi imekuwa ngumu, lakini si tupo TBC tunaendelea. Tupo tunaendelea na tutaendelea kupa matangazo yote kwa wema tu kutoka hapa uwanja wa Mashujaa.
Baada ya utambulisho huu wa makundi, sasa moja kwa moja kupata historia ya tukio, na hii itatolewa na Mheshimiwa Afande RPC.
Sasa anakuja mkuu wa wilaya ya Moshi, historia ya tukio na
Naam, karibu sana.
naona ratiba inabadilika kidogo. Sasa amepewa RPC kwa ajili ya kutoa historia ya tukio zima lilotokea Februari mosi katika uwanja wa Majengo hapa mjini Moshi. Tayari anapelekewa ile karatasi kwa ajili ya kusoma na msaidizi wake. Awali ratiba ilikuwa alikuwa anaanza kuzungumza mkuu wa wilaya, sasa naona amebadilika, amezungumza mwingine na mkurugenzi na amezungumza sasa anazungumza RPC kwa mbali kweli kweli. Wengi wanasema hawasikii, wanasema hawasikii, hawasikii, sababu tumekaa mbali kabisa, na kama nilivyokuambia mvua inanyesha, wakimwambia RPC aongeze sauti, aongeze sauti
Watumishi wa serikali mlioko hapa, wananchi wote, waombolezaji mliofika hapa, ndugu waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo.
ngo tuweze kumsikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nimesimama hapa kutoa taarifa fupi iliyosababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 16, tukio ambalo lilitokea tarehe mosi Februari 2020 katika uwanja wa Majengo mjini Moshi. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa taarifa hii fupi ya tukio lililosababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 16. Kabla ya tukio hili, viongozi wa kanisa la Calvary Assemblies of God la mjini hapa Moshi waliomba kibali cha kufanya mkutano wa Injili katika viwanja ambavyo nimetangulia kuvisema, na maombi haya yalifika kwa mkuu wa polisi wilaya ya Moshi, na maombi hayo yalipitishwa. Walipewa kibali cha kufanya mkutano kwa siku 3 mfululizo kuanzia tarehe 30 na kuishia tarehe 1 mwezi wa pili 2020, na muda wa kuanza mkutano ilikuwa ni saa 8 na kuishia saa 12 jioni. Mkutano huo ukiongozwa na mchungaji Elia ambaye ndiye kimsingi aliyewasilisha maombi ya mkutano huo wa Injili, lakini alimwalika au alishirikiana na Mtume Boniface Mwamposa almaarufu Bulldozer. Kwa siku hizo mbili mkutano huo ulifanyika salama na hapakuwa na kasoro zozote za kiusalama ambazo zilijitokeza. Lakini tarehe mosi ambayo ndio ilikuwa siku ya hitimisho la mkutano huo, majira ya kati ya saa 12:30 jioni hadi saa 1:30, watu 20 walifariki dunia na wengine 16 kujeruhiwa baada ya kukanyagana wakiwa wote wanaelekea kukanyaga mafuta yenye upako, mafuta yanayodaiwa kuwa na upako ambayo yaliwekwa katika malango matatu ya viwanja hivyo, lakini lango lililotumika hasa ni lango ambalo lilikuwa linatazamana na zahanati ya Majengo, na madhara pale ndipo yalipotokea. Kati ya watu 20 ambao wamefariki dunia, watoto wadogo ni 5, wanawake watu wazima 14 na mwanaume mtu mzima mmoja. Majeruhi ni 16. Kati ya hao 16 wanawake ni 14 na wawili ni wanaume ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa ya Mawenzi. Miili ya marehemu wote 20 iliyokuwa imehifadhiwa hospitali ya Mawenzi imetambuliwa na ndugu na jamaa, na hapa uwanjani iko miili 19. Mwili mmoja ulichukuliwa siku ile ile usiku kupelekwa wilaya ya Hai. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu 7 kwa mahojiano kuhusika na tukio hilo. Uchunguzi zaidi unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Na matokeo ya uchunguzi na faksi ambazo tutazipata zitatuelekeza katika hatua nyingine za kisheria ambazo tunapaswa kuzichukua. Mwisho, nichukue fursa hii kuwapa pole wafiwa wote, ndugu, jamaa na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla kufuatia tukio hili lililotokea na kutia simanzi. Pia niwaombee majeruhi wapone haraka ili baadaye waendelee na shughuli zao za kijamii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro
Asante.
RPC Hamduni ambaye ametoa taarifa historia fupi kuhusiana na tukio zima lilotokea katika uwanja wa Majengo hapa mjini Moshi na kusababisha vifo vya watu 20.
Hiyo ndiyo historia fupi ya tukio hilo katika viwanja vya Majengo. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata ni dua na sala kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dini wale walioteuliwa.
Na kama nikwambia, sasa sofuata ni dua na sala kutoka kwa viongozi wa dini wale ambao wameteuliwa.
Sasa tutaanza na kiongozi wa BAKWATA. Popote ulipo, tafadhali ufike hapa kwa ajili ya kusoma dua.
Okay, haya, kiongozi wa BAKWATA anajongea kwa ajili ya kusoma dua.
Karibu sana. Hali ya hewa hii na iko nzuri, karibu.
Kama nilivyokuambia, mvua inanyesha, mvua inanyesha na tayari anasogea hapa. Sasa tumsikilize.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira, na viongozi wote waliokuwa jukwaa kuu, waheshimiwa viongozi katika kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa siasa, ndugu waumini na wananchi kwa ujumla, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa ya kushiriki katika suala hili au tukio hili ambalo limeleta simanzi na majonzi makubwa sana kwenye familia zetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limepokea suala hili au tukio hili katika hali ya majonzi sana, na linatoa pole kwa ujumla wake kwa wale ndugu waliopoteza ndugu zao, aidha kwa viongozi wa dini waliopoteza waumini wao, na inatoa pole kwa serikali kupitia uongozi wa mkoa kwa kupoteza wananchi ambao wanawaongoza. Tukio hili ni tukio ambalo linatupa mafunzo makubwa sana, kwani mwanadamu ana utaratibu wa kumtafuta Mungu na kumjua Mungu ili aweze kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, aweze kumwabudu Mungu, na jambo la pili, aweze kumuomba Mungu kwa yale anayokutana nayo kwenye maisha, ikiwa ni misukosuko ya maisha kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uchumi na mengineyo. Ndugu zangu, katika hili ambalo tunaambiwa tufanye maombi, tunaamini Mwenyezi Mungu atawaweka marehemu wetu hawa sehemu ambayo wanastahiki. Lakini pamoja na hayo, tukio hili ni la kujifundisha, kwa sababu wakati mwanadamu anamtafuta Mungu, anataka kumjua Mungu ili aweze kumwabudu na kumuomba, anapitia changamoto ambazo ni nzito sana kwake. Changamoto hizi ni kutafuta mafundisho yaliyo sahihi kwa watu walio sahihi, kwa kuwa mwanadamu anaweza akaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini wakati huo huo anapotafuta, anapita katika mapito ya mafundisho yasiyo sahihi kwa watu wasio sahihi ambao wanajificha katika vivuli vya dini wakaleta madhara katika jamii. Hili ni swala la kuangalia sana katika tukio hili ambalo limetokeza, kwa kuwa mawazo yetu kama binadamu kwa tukio hili yanaweza yakaenda katika sehemu nyingi sana. Sehemu ya kwanza, tukajiuliza maswali kuwa hivi tukio hili kilichofanyika, kilichokuwa kinatolewa ni sahihi, na njia iliyotumika kutoa hicho kitu ni sahihi, na aliyeyatoa ni sahihi? Maswali yatakuwa ni mengi sana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linawaomba wakazi wa Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla kuwa na utulivu katika kuyapata majibu haya, kwani majibu ni mazito na ni magumu sana. Maswali ni mazito na ni magumu sana, hayahitaji majibu mepesi na laini kwa mustakabali wa waumini katika eneo letu. Mwisho kabisa, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatuomba katika utulivu huo tujenge imani katika mafundisho sahihi kwa watu walio sahihi, kwa maana ya kwamba dhana zinaweza zikatuzunguka kwa yale mafundisho ambayo tutaweza tukayapa kuwa ni ya kibiashara, au wakati mwingine yanapita ndani yake kafara ya kuwatoa ndugu zetu, hatimaye tukabakia kuwa na majonzi. Tunawaomba viongozi wa dini waliokuwa hapa kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuweze kupata ufahamu ili tusiingie katika maangamivu kwa kukosa maarifa. Na hatuwezi kuacha kumwabudu Mungu na kumuomba Mungu kwa maandiko yaliyo sahihi, kwa viongozi walio sahihi, bali tutakachokifanya kama viongozi ni kuwabaini na kuwazuia wale wenye maandiko yasiyo sahihi na wasio sahihi wenye kuleta maangamivu katika jamii yetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatoa pole kwa wote na linatoa shukrani kwa uongozi wetu wa mkoa, kwa maana ya serikali, aidha kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa tokea kipindi ambacho tukio hili limetokea. Tunaamini wametimiza wajibu wao na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape wepesi na ufahamu mkubwa katika hatua ambayo inayofuata. Asanteni sana, amin.
Asante sana huyo Sheikh Abdulkari Ali, tunakushukuru sana akiwakilisha BAKWATA.
Ni kiongozi Sheikh Abdulkali Ali kutoka BAKWATA, akiwakilisha BAKWATA katika akitoa neno katika eneo hili la uwanja wa Mashujaa, kanisa la Sabato Adventist, aweze kufika kwa ajili ya
Niombe sasa mwakilishi kutoka kanisa la Wasabato Adventisti tafadhali afike. Kanisa la Wasabato Adventisti ufike kwa ufupi sana. Dakika moja unafanya sala hiyo, basi tunaendelea.
ujumbe wake hapa, sala yake fupi. Ameambiwa kwa muda mfupi mno, sababu muda umetaradadi kweli kweli. Saa hizi ni saa 8:05 kwa saa za Afrika Mashariki. Amesogea hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsikilize.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wote walioko hapa, viongozi wa dini na viongozi wa siasa, wafiwa wote, tunapenda kusema Bwana awapatie faraja katika kipindi hiki. Poleni kwa haya ambayo yametokea. Tunaamini kabisa ya kwamba katika matukio kama haya bado Mungu anaweza kuwa asipungue na asiwe na tafsiri zingine zozote. Kwa niaba ya kanisa hili ambayo tumeweza kupewa rambirambi kutoka kwa uongozi, askofu wetu mkuu Tanga na Kilimanjaro anatoa pole sana katika tukio hili. Lakini pia nipende tu kuchukua nafasi hii kusema tu ya kwamba katika kipindi hiki bado kanisa linaendelea kututakia faraja, maombi mengi, kuhakikisha kwamba tukio hili liendelee kwa amani, mkono wa Mungu uendelee kuongoza programs zake zote. Lakini pia hatuwezi kunyamaza tukitambua wazi ya kwamba tunaishi kwenye kipindi ambacho bado mengi yanaweza yakapita, lakini Mungu bado yupo, anaweza kuonekana kwa uhalisia na bado anaweza kutenda mambo makubwa katika jamii na katika serikali yetu. Cha msingi kama viongozi wa dini, tuchukue tukio hili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kuandaa mikutano yetu, mikutano ambayo italeta ukombozi, iwe imejikita katika neno la Mungu. Neno la Mungu halina ugomvi, halijawahi kupungua, halijawahi kushindwa, ikiwa vyote vitapimwa katika maandiko matakatifu. Tuendelee kuondoa hofu, Lakini bado tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba lolote linaloweza kufundishwa ni la kibiblia na liko katika maandiko, tunaweza kupita salama katika vipindi vyote. Mungu atupatie faraja na baraka zake ziwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen.
Ni kiongozi kutoka kwa kanisa la Wasabato akitoa neno lake fupi, ujumbe wake mfupi leo hii katika uwanja huu wa makumbusho Mashujaa, kumradhi, katika uwanja wa Mashujaa hapa mjini Moshi.
Basi naomba sasa niwakaribishe mwakilishi kutoka kanisa la Roman Catholic, Kanisa Katoliki, mwakilishi basi aje atoe sala naye kwa ufupi.
Tumsikilize MC.
Karibu baba padri, karibu sana. Tunakuomba ushuke, hali ya hewa sasa imekuwa nzuri.
Anaambiwa ameomba ashuke, hali ya hewa kidogo ipo nzuri, kwa na fuate hapo kidogo tuweze kusikiliza. Aha. Yes. Oh, yeah.
Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa na meza kuu, viongozi wote, itifaki ikizingatiwa na waamini wote, awali ya yote tunatoa pole kubwa kabisa kwa msiba huu uliotufika. Nasimama hapa kwa niaba ya msimamizi wa Jimbo Katoliki Moshi, Padre Deogratias Matiika, kumwakilisha katika simanzi hili ambalo limetufika siku ya leo kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Wapendwa, leo tunatafakari juu ya maisha. Kufika kwetu hapa siku ya leo ni swali la maisha. Maisha ni uhai ambao amepewa mwanadamu na ni swali ambalo mwanadamu anajiuliza siku hadi siku. Na maisha yana mwanzo na mwisho. Na mwisho wa maisha ya mwanadamu ndiyo inayompa maswali mengi ya kujiuliza, afanyeje ili aweze kutimiza lengo hili la maisha yake. Na katika kuingia katika falsafa mbalimbali, tamaduni mbalimbali, itikadi mbalimbali na hatimaye katika dini, mwanadamu aweze kupata nini maana ya maisha haya, bila kusahau kwamba mwisho wake u karibu. Na katika hilo mwanadamu anaingia katika fursa mbalimbali za kutafuta jawabu la maisha yake. Na si hawa tu ambao wameondoka katika ulimwengu huu, lakini pia nasi tunatafuta majawabu ya maisha yetu. Jambo kubwa ambalo ningependa tulichukue wote, Nabii Hosea ametuandikia ile sura ya 4 aya 6 kwamba tusikose maarifa, kwani Mwenyezi Mungu ametupa akili na utashi wa kutambua mambo fulani fulani yatusaidie sisi katika maisha haya. Tukiendelea kutafakari hilo, tunaona kwamba siku hizi wengi tunatafuta majibu rahisi kwa swali gumu la maisha. Na wengi tuliopo viongozi tunaweza tukatoa majibu rahisi kwa wale ambao wanatafuta majawabu, hata tukitumia njia ovu kiasi gani, ili mradi tumepeleka jawabu kwa mtu yule, bila kujali kwamba litamwathiri kiasi gani.
Na hili ningependa sote tutafakari tunapowasindikiza hawa ndugu zetu siku hii ya leo ambao wamemaliza maisha yao hapa duniani. Ni wakati pia wa kujiuliza, je, niko katika njia sahihi ya kutafuta majibu sahihi? Je, kama kiongozi, je, ninatoa majibu rahisi kwa wale ambao nawaongoza? Ni swala kubwa kabisa la kujiuliza. Na kwa namna ya pekee sisi viongozi wa dini, umefika pia wakati wa kujitafakari. Hawa kondoo tuliokabidhiwa, je, tunawapeleka kwenye machunga au kwenye sehemu nzuri ambayo wangepata majani mazuri ya kuwalisha na kuwasaidia? Kama sivyo, tuchukue hatua. Tukisaidiwa na viongozi mbalimbali pamoja na utashi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli na ni wazi waliofikwa au mkoa wote wa Kilimanjaro na hata taifa inasikitika kwa hichi ambacho kimetendeka. Ni kosa moja, lakini linaleta simanzi kubwa kiasi hichi. Hili kosa tunapaswa kulitubu na tunalitubu kweli kama viongozi wa dini pia. Lakini pia tunaomba pia ukomavu wa waamini wetu, ukomavu wa waamini wetu, wafuate ile njia sahihi walioelekezwa katika madhehebu yao bila kuyumbishwa na vizuka vizuka vinavyojitokeza. Vizuka hivyo kabla havijachekiwa vizuri vitatupeleka mahali pabaya sana. Hili ni moja, huenda likawa lingine kesho au kesho kutwa. Kumbe siku ya leo ni shule ambayo tumeipata, shule ambayo ni ngumu, ni chungu, inasikitisha, inaumiza sana mioyo yetu, lakini siku ya leo tumefika, tujikabidhi kwa Mungu. Kwa niaba ya Kanisa Katoliki, Jimbo Katoliki Moshi, naomba nitoe pole kwanza kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufikwa na msiba huu mkubwa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Wafiwa wote, ndugu, jamaa na marafiki, nasema poleni sana. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, leo tumefika hapa kuwasindikiza ndugu zetu waliomaliza safari yao ya maisha hapa duniani, na leo umewaita kwako. Tunakuomba wape furaha ya milele kule mbinguni, wafurahie ili watakapokuona, tukiendelea kuombea kutakaswa kwao, watakasike na uwapokee kwako mbinguni. Furaha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani.
Asante sana Baba Padri.
Ni padre kutoka kanisa Katoliki.
Basi sasa wanafuata mwakilishi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, tafadhali.
Sasa anafuata mwakilishi wa kanisa la Kilutheri Tanzania, KKKT Tanzania, ambaye naye atakuja hapa kutoa ujumbe wake katika uwanja huu wa Mashujaa hapa mjini Moshi.
Mwakilishi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Kanisa
Kwa ujumla viongozi hao wa dini wamekuwa na ujumbe mzito sana, ujumbe mzito sana ambao wameuleta hapa kwa kadamnasi hii. Wamekuwa na ujumbe mzito, na kumbuka wengine wamekuwa wakinukuu baadhi ya vitabu vitakatifu ili kuhakikisha wanakondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Padre huyu hapa amesema hivi tuangalie, je, wanaowachunga kondoo wao wakoje?
Kwa niaba ya makanisa yote ya CCT Kilimanjaro, likiwepo kanisa la Kilutheri, kanisa la Anglican, Moravian, AIC, Na mengine.
Hebu tumsikilize mchungaji kutoka kanisa la Lutheran.
Tunasikitika sana kwa msiba wa kutisha kwa nchi yetu na kwa mikoa, mkoa wa Kilimanjaro haswa na mikoa ya jirani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro na viongozi wote wa mkoa huu wa serikali, viongozi wa dini, vyama vya siasa. Msiba huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana uliponipigia nilikaribia kusema sitafika, maana sikujua cha kusema kwa majira kama haya. Na sababu yake ni moja, sio kifo, ni namna kifo kimetokea. Hatukiogopi kifo, ila kuna aina ya vifo. Vifo vinavyotokana na majanga ya asili, hivyo haviepukiki. Lakini kifo kilichotokea juzi kinaepukika. Kimesababishwa na uzembe wetu na ulaghai wetu na udanganyifu. Na niseme haswa kwa sisi viongozi wa dini, leo tuna la kutubu kwa familia hizi na hata kwa taifa letu. Tusitumie uhitaji wa watu kuwa mtaji wetu. Kwenye orodha ile ndefu niliangalia, kuna vijana wa shule na wamama ni wengi kweli, na wababa wachache hawakosi, lakini hawa ni wahitaji tu. Kwa sisi tunaotumia Biblia ama vitabu vitakatifu, tafadhali tusivitumie isivyopasa. Na kwa serikali yetu, zamani kulikuwa na utaratibu wa kusajili dini zinapoanza au madhehebu. Naomba utaratibu ule sasa urudi, wa kuwauliza waliotangulia na waliokuwepo kabla yao, ili mafundisho yao yakaguliwe na yaangaliwe. Na kwa sasa mahali tumefika, ndugu zangu, hili tu litufundishe, na nitoe wito kwa viongozi wa dini Kilimanjaro mkoa na mikoa yote, pengine tukutane na kujifunza kwa hili, na serikali mshirikiane nasi katika haya, maana haya yatatupata kwa wingi. Jana tu kuna klipu inaendelea, wengine wanamwagia watu soda kichwani. Hiyo sio Injili, hiyo sio neno la Mungu. Huo ni ulaghai, utapeli na wizi. Na serikali yetu, haswa jeshi letu la polisi, mnapoona matumizi yasiyo ya neno sahihi la Mungu, najua mnatuheshimu, asanteni kwa heshima hiyo, lakini inapotokea ni kinyume kabisa na maandiko, basi tunaomba hata sisi mtuwajibishe hapo, maana hatuwezi kupoteza watu 20 kwa uzembe, na leo hatujui lugha ya watakaozika watasemaje. Najua wanasema Mungu kapenda zaidi, lakini si kwa namna hii, sio kwa kuwasindikiza. Na ninyi wananchi, ndugu zangu, tafadhali msome majira na wakati tunaoishi. Kule Zambia walinyweshwa jiki kwa jina la upako, na hata Afrika Kusini nilishangaa tendo ambalo sikuwahi kuliona, kwamba mtu alikufa lakini kabla hata hajafufuka, kumbe marehemu siku hizi wanashika simu zao hata hawasahau. Na kama hamjajifunza vya kutosha, kule Uganda Kibwetere aliangamiza kundi la watu kwa aina hii ya mafundisho yasiyo na msingi wa neno la Mungu. Naomba mzingatie, Mungu hajatuahidi kupata utajiri bila kufanya kazi. Haijatokea. Tangu alipotuumba hata Edeni, alimwambia Adam akalime bustani. Angaliweza kumwambia wewe endelea kula tu na kulala na kuamka na kuimba, lakini alimwambia ukalime. Na tena akasema kwa jasho utakula, na hajaondoa hayo.
Kuja kwa Yesu hakujabatilisha hayo. Alikuja kusamehe dhambi, na Yesu hajaleta magari kwa watu ili wasiteseke. Hao wanaowaelekeza watu baharini kwamba magari yao yamezuiliwa baharini, gari haifiki baharini kabla haijalipiwa Japani. Naomba tusitumie ujinga wa watu kuwa mtaji wetu. Bwana Mungu awasaidie katika kusimamia haya. Naomba serikali, kanisa na viongozi wote mlioko hapa. Siku moja niliangalia klipu, simba na fisi wamemshika swala, lakini kwa kweli simba ndio aliyeshika yule swala na fisi akamfukuza. Lakini simba hata sikuwa najua simba anaweza muogopa fisi. Hii ni klipu ya ukweli. Na akakimbia yule simba kwa ajili ya fisi, na baadaye simba anarudi, fisi anakimbiza simba, na wote wawili walimkosa yule swala. Naomba tusije tukapigana kwa wakati huu au kwa hisia ya wakati huu, bali tukae chini baada ya haya, alafu tutafakari wote pamoja njia ya kutatua. Maana kwa hisia tulionayo na ghadhabu, na kwa serikali na nguvu mlionayo, mnaweza mkasema sasa mikutano ya Injili basi. Mikutano ya Injili iendelee sana, ndio italeta uponyaji. Lakini tuchuje, njooni tukae pamoja. Maana mtu akichomwa kisu hufungi maduka wasiuze visu. Huyu ni mtu tu mmoja aliyeharibu. Naomba tusiharibu. Na wale wanaotumia vitu kama maji na mafuta na chumvi na vinginevyo na jiki na soda, naomba wakaguliwe upya. Na kama ni maduka wakafungue, lakini wasiachezee maisha ya watu tena wasio na akili na ufahamu wa kutosha. Na tuombe. Mungu wa mbingu na nchi, majeraha yetu sio kidogo wakati huu. Umewachukua watu hawa, lakini tuliwapeleka wenyewe. Dunia sasa imechanganywa na mafundisho mbalimbali ya watu wenye ubinafsi mkubwa. Injili yao imegeuka kuwa matumbo, watangazao kwenda mbinguni pasipo kusamehewa dhambi, wanaotangaza utajiri bila kufanya kazi. Watu hawa, Mungu wetu, wameibuka miongoni mwetu. Tunakusihi ukatusamehe, ukaturehemu. Tunaiombea familia hii kubwa ya watu 20 waliolala na majeruhi walio hospitali. Ulete uponyaji wa upesi kwao, faraja ya kudumu kwa watu hawa, na utulivu kwa serikali yetu na viongozi wa dini. Tupe kustahimili mapito ya nyakati na majira haya. Amen.
Ni kiongozi huyo kutoka kanisa la Lutheran Catholic akitoa ujumbe mzito katika
Chache
hafla hii ya kuaga miili 20 ya waliofariki dunia siku ya
polisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Police Jazz Band wana wimbo maalum wameandaa kwa ajili ya siku ya leo.
Februari mosi pale katika uwanja wa Majengo.
Police Jazz Band, tunaomba tuwapatie wimbo maalum kwa tukio letu
Tusikize wimbo maalum kutoka kwenye bendi ya Police Brass Band ambao wana wimbo maalum katika tukio hili la leo. Police Jazz Band. Tusikilize wimbo huo kutoka kwa Police Jazz Band kabla haijaendelea na hafla hii inayofanyika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Moshi. Okay, wimbo karibu unaanza kutoka kwa Police Jazz Band ambao ni wimbo maalum kwa ajili ya hafla hii. Okay, haya tusikize.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Huzunika hakika ni Majonzi, huzuni, huzuni, huzuni kwetu sote, tuna huzunika, hakika ni majonzi, huzuni, huzuni, huzuni kwetu sote. One more time.